Haleluya, ndugu zangu ambao mnanifuatia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali, naomba tena asubuhi ya leo ni wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Mimi ni mchungaji Sentozi na nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 9 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema, basi mkuu wa waonyeshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasikia watumwa wake, kanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Tukaota, na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, naye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka nizungumze ujumbe asubuhi ya leo ambao unaitwa kwamba si gereza au halikuwa gereza bali ni utambulisho. Halikuwa gereza bali ni utambulisho. Nataka nizungumze kitu ambacho najua kinaweza kukusaidia mtu ambaye yupo katika kilio, akijua tukio lilimtokea, hasa hasa likiwa linafanania na matatizo au shida ambayo inapelekea wengi kuijua, wengi kuifahamu. Yaweza kuwa ni kusingiziwa maneno au yaweza kuwa ni kuwa katika shida ya watu kumsema maneno mabaya, kumchafua au kulichafua jina lake. Mara nyingi inapotokea kwamba umekutana na jambo ambalo linakuwa kama linakuchafua, umepata tatizo ambalo inabidi lienee, watu wajue ulikuwa umefanikiwa, sasa mafanikio yameondoka. Watu wanajua, waliokuwa na kujua ulivyofanikiwa watataka kujua pia na kwa nini huishi katika mafanikio tena. Kuna habari itasambaa, kuna habari itaenea. Watu waliokuwa wanajua kwamba ulikuwa na kazi, sasa huna kazi, wataendelea, itakuwa news, itakuwa habari kwao. Ukisingiziwa jambo la ambalo si zuri la kukuchafua jina lako, watu watakujua, watu watataka kujua, waliokuwa na kujua ulivyokuwa na sifa zako nzuri, wataongelea namna pia sifa zako zilivyochafuka. Kwa taarifa hizo zitafikia wengi, zitakwenda huku na huku, zitafanya mambo yako yaonekane kwamba yameharibika na inajulikana yameharibika. Mambo mengi hutokea ambayo wakati mwingine watu hutumia neno najificha wapi au aibu napeleka wapi. Kuna wakati mwingine waweza hata kushtakiwa au kunenewa mabaya mahali ambapo pengine ni mahali ambapo wewe ungetegemea kupata manufaa fulani, sasa umechafuliwa huko, mahali ambapo pengine ungekuwa mlango wako wa kufanikiwa, sasa umechafuliwa huko. Unaona kama kila kitu kimezibwa na kila kitu kinafungwa. Lakini habari ya maisha ya Yusufu ndicho hasa nachotaka kukisemea siku hii ya leo, na hakikutokea tu kwa Yusufu, na hata Daudi kwake kilitokea pia, lakini pia hata Abigaili mke wa Nabali kilitokea, kwamba katika kilichodhaniwa ni tatizo, kumbe ni kutambulishwa, ni kwa Kiingereza Wengi hupenda kusema ni connection ya kimungu au divine connection, muunganisho wa kimungu. Mungu anakutambulisha mahali usingefahamika, lakini anakufikisha huko kwa njia ya gereza au kwa njia ya shtaka, kwa njia ya kuharibu sifa, lakini kwa njia hiyo hiyo umejulikana na ulikuwa huna sababu zingine zingekutambulisha hapo isipokuwa hiyo shida, hiyo tatizo ndiyo imekutambulisha hapo. Na mambo haya hutokea watu ambao imani yao si ya kuona mbali sana, wanaweza wakakata tamaa, wanaweza wakaumia sana, wanaweza hata wakamlaumu Mungu, wanaweza hata wakadhani Mungu amewaterekeza, Mungu amewaacha, Mungu hajishughulishi nao. Kumbe hawakujua hicho hicho kinachotokea ndicho Mungu, hicho hicho cha kusingiziwa kinachotokea ndicho Mungu, hicho hicho cha kupelekwa kwenye mashtaka huko ndicho Mungu, hicho hicho cha kupelekwa kwenye gereza huko ndicho Mungu, hicho hicho cha kupelekwa utumwani huko ndicho Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yusufu kilimtokea kitu cha namna hiyo, watu wakamuuza kuwa mtumwa huko Misri. Kwanza walimuuza kwa Waishmaeli, kumbe Waishmaeli wanafanya biashara za kuuza watumwa huko Misri. Kwa hiyo wakampeleka Misri, kule wakampeleka sokoni. Bahati nzuri, mtu aliyefanikiwa kumnunua sio tajiri tu wa kawaida wa mjini au mashambani, ni mtawala, ni mkuu wa majeshi wa Farao, anaitwa Potifa. Akamnunua, akampeleka nyumbani, maisha yakaendelea. Baadaye akasingiziwa shutuma nyingine iliyompelekea ahukumiwe, akapelekwa gerezani. Gereza alilopelekwa ni gereza la wafungwa wa kifalme, ndivyo Biblia ilivyoandika, wafungwa wa kifalme, wafungwa wa mfalme, wafungwa ambao wanatokea ikulu au katika ngazi zile za juu za serikali, wamefanya uhalifu katika ngazi hizo, wana gereza lao maalum. Sasa na yeye akapelekwa kwenye gereza hilo la hadhi ya gereza linaloitwa wafungwa wa mfalme, akafungwa huko. Kumbe yote hayo yanatendeka ni kitu tunaita divine connection. Wakati mwingine Mungu anapokuconnect, anaconnect kwa namna ambayo si ya kicheko, anakuacha ucheke baadaye, lakini unakonektiwa kama unalia, kama unasikitika, kama ni aibu hivi, kama ni shida hivi, lakini hizo hizo ndizo connection. Wakati mwingine katika shida kuna watu wamekonektiwa na watu ambao hatimaye ndio waliogeuka kwa wake zao na waume zao pia. Kuna watu katika shida hizo hizo wamejikuta wameunganishwa na watu waliogeuka kuwa waajiri wao. Kuna watu katika shida za namna hiyo hiyo, shida zimewaconnect na watu ambao hatimaye waligeuka kuwa ndio watakaokuwa msaada wao, wengine ndio watakaofanyika mlango wa kuinuliwa, ndio watakaowainua na kuwatambulisha. Lakini wakati connection inaanza, ilikuwa ni tatizo na ilikuwa pengine si ya jina zuri, ilikuwa ni ya uharibifu zaidi, ilifanania hukumu, ilifanania adhabu, lakini hiyo hiyo ikageuka kuwa ndiyo baraka. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Yusufu akapelekwa kule katika njia hizo, kumbe ni namna ya kutambulishwa kwa watu watakaotumika pia kumtambulisha kwa Farao. Basi wakati ulipofika, Farao anahitaji mtu ambaye anamhitaji sana na ni lazima apatikane, na asipopatikana kuna jambo linaharibika, Ni lazima mtu apatikane au jambo liharibike. Sasa ndipo mtu mmoja aliyewahi kukutana na Yusufu gerezani akasema, nimekumbuka makosa yangu. Kuna mtu nilipaswa kumtambulisha muda fulani, lakini sikumtambulisha. Kumbe wala hata si makosa. Ninajua kwamba angemtambulisha kipindi hicho, utambulisho usingekuwa na impact. Farao angeishia kusema ah, kumbe sawa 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 sawa, haya vizuri, halafu imeisha. Lakini utambulisho huu ulikuwa ni utambulisho ambao unamtambulisha kwa Farao, Farao akiwa anahitaji mtu wa aina hii. Kwa hiyo ulikuwa ni utambulisho wenye nguvu kabisa, utambulisho wa nguvu, utambulisho ambao lazima uwe na matokeo makubwa, ambao unaleta maana kubwa sana. Akatambulishwa, na kutokea hapo ndipo Yusufu jina lake likabadilika, mazingira yakabadilika, heshima ikabadilika, nafasi ikabadilika, kila kitu juu ya maisha ya Yusufu kikabadilika, kwa sababu kulikuwa na shida iliyoitwa gereza. Kumbe si gereza hasa, ilikuwa ni utambulisho. Hilo limtokea pia. Mordekai alitambulishwa kwa hukumu. Yawezekana katika mazingira ya kawaida mfalme alikuwa akipita anaona watu tu mlangoni, hana haja ya kujua ni kina nani, wanaitwa nani, wanafanya shughuli gani hapo. Ni ikulu, watu ni wapo, kazi zipo, kwa hiyo watu wapo wanafanya kazi. Nani anafanya ipi, anaitwa nani, pengine lisingekuwa jambo la muhimu sana mfalme kulijua, lakini siku jina lake limepelekwa kwenye agenda ya kikao kama mhalifu, na mfalme anatakiwa aidhinishe adhabu. Mfalme akatoa adhabu kwa mtu anayeona jina bila kujua hasa ni yupi. Lakini baadaye, wakati shida inaendelea, mfalme akasoma taarifa, kumbe kuna tukio lilitokea miaka ya nyuma iliyopita, halikumtambulisha wala hawakumfahamu. Walimwandika lakini hawakumtambulisha kwa mfalme. Walimwandika kwenye taarifa, kwenye news ya tukio, lakini hawakumtambulisha kwa mfalme. Lakini adhabu ya na chuki ya Hamani ndiyo utambulisho. Hukumu ya kifo ndiyo utambulisho. Wakati imetolewa hukumu ya kifo juu ya Mordekai, kumbe hukumu ya kifo ndiyo utambulisho wa Mordekai kwa mfalme Ahasuero. Wakati akisoma taarifa akakuta yule ambaye juzi nilitoa hukumu ya kifo juu yake, kumbe ana taarifa nyingine nzuri. Nataka nikutie moyo leo, unaweza ukaonekana taarifa zote zinazosema kuhusu wewe, mapito na mazingira yote yanayozingira maisha yako yanakuchafua, yanaonyesha taarifa mbaya zako, lakini niko hapa kutia moyo, hata ile taarifa yako nzuri haijafutika, bado inakumbukwa. Unaonekana kwa taarifa mbaya, lakini kuna taarifa yako nzuri kama imefunikwa. Lakini asubuhi ya leo ndio wakati wa kusoma kwa taarifa yako, na Mungu atakutambulisha kwa taarifa ile, si ya sasa ya hukumu, si ya sasa ya majanga, si ya sasa ya kifo, ni kwa taarifa ile ya matendo uliyoyafanya ambayo yanakutambulisha uishi, na si uishi tu, uinuliwe zaidi, utukuzwe zaidi. Kwa hiyo Mordekai akatukuzwa kwa sababu hukumu ya kifo ndiyo iliyomtambulisha. Mfalme alijua jina, baada akasoma taarifa ya pili ya huyo huyo ambaye jina lake lilikuja kwa hukumu, akaona kumbe kuna na taarifa nyingine inamhusu, nayo ni nzuri, nayo inaweza kufuta hii hukumu ya sasa ya kifo na kumpandisha kwa kuheshimika kwa mfalme. Daudi alikwenda kama mtoto mdogo mchunga kondoo, lakini amekwenda kusalimia ndugu, kumbe ameenda kwa divine connection. Hapakuwa na namna mfalme Sauli angemfahamu isipokuwa kwa sababu ya vita. Kulikuwa na vita na kuna mtu lazima apigwe na amekosekana wa kumpiga. Kumbe ile ndiyo introduction. Mungu anamtambulisha Sauli na kumhamisha kazi, cheo, Kutoka kuchunga kondoo kwenda kuishi ikulu na kufanya kazi ya jeshi, tena kama moja wa makomanda wa kijeshi na hatimaye mfalme. Ndivyo Abigaili alivyotambulishwa vita. Daudi anakuja kuwa familia na kwa sababu mume wa Abigaili amefanya makosa, amemtukana Daudi, na Daudi anakuja kuua familia nzima, akiwemo na Abigail mke wa yule ndugu. Lakini vita ile ile ndiyo iliyokuwa utambulisho wa Abigail kufahamiana na Daudi na hatimaye baadaye kuja kwa malikia, yani kuolewa na Daudi mfalme, baada ya kuwa mume wake Hamani, Namani amefariki. Alikuwa anaitwa Hamani, mume wake yule alikuwa anaitwa Hamani amefariki. Nabali, sorry, alikuwa anaitwa Nabali amefariki. Baada ya Nabali kufariki, basi ikalazimika Daudi kwa sababu ya utambulisho uliotokea vitani, utambulisho uliotokea katikati ya matatizo, ule utambulisho ndio uliomfanya Daudi akamkumbuka Abigail, akaenda kumchukua baada ya kujua kwamba mmewe alishafariki. Jambo hilo lote inaweza kuonyesha kwamba si gereza bali ni utambulisho. Hicho unachokutana nacho usikiite gereza, kiite utambulisho. Kuna mahali Mungu anakutambulisha, nawe jiandae kwa muujiza, jiandae kwa promotion kupitia hicho, katika jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia akatumia maneno haya niliyosema leo kama unabii kwako na akayatimize juu ya maisha yako. Huu ni unabii nimekutamkia kupitia ujumbe wa asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amen. Baba, naomba nikutukuze kwa ajili ya unabii huu niliotamka juu ya watu wanajiona vifungoni, kumbe wako kwenye divine connection. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo uyathibitishe haya niliyosema juu yao kwa jina la Yesu, amen.